Tifa Media.
Everywhere.
Miaka 5 imeshafika, uchaguzi wa serikali za mitaa umewadia. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana na mzee, watu wenye ulemavu, twendeni tukajiandikishe, twendeni tukagombee, twendeni tukapige kura nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mtaa. Msikilize mgombea, mchambue mgombea, yule mwenye maono ya kukuletea maendeleo yako, huyo ndio wa kumchagua. Maana neno ningejua huja mwisho wa safari.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Ni upi hasa mchango wa lugha ya Kiswahili katika historia ya nchi yetu Tanzania? Dr. Mosha anabainisha.
Hakuna taifa bila lugha, na leo tunajivunia taifa la Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo lazima tutambue ni lugha. Katika historia ya Tanzania, lugha ya Kiswahili ilitusaidia sana katika harakati za ukombozi, na ninaamini ukiongea na wanahistoria hilo wataliweka bayana kabisa. Na hata baada ya uhuru umoja wetu umeendelea, lakini pia mikakati ya taifa inaweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi kupitia lugha. Kwa hiyo historia ya Tanzania inabebwa na lugha, historia ya Tanzania inaendelezwa na lugha, taifa la Tanzania litakombolewa na lugha, na hata baadhi ya majirani zetu wanatuonea wivu, sio kwa kitu kingine, kutokana na lugha. Na hata namna ambavyo Watanzania tunaweza kushirikiana, tunaweza kuchangamana ni kutokana na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo historia ya Tanzania kwa maneno mafupi kabisa au machache ni kwamba inabebwa na lugha ya Kiswahili. Na huwezi kupata historia bila kuwa na lugha, sababu wote utakaoongea nao ili wakueleze kuhusu historia ya Tanzania watakueleza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukienda na Kiingereza utayapata machache sana. Ukienda na lugha yako ya kwanza ya Kikuria yatakuwa machache zaidi. Sijui lugha gani nyingine unaweza kutumia kupata historia ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni Kiswahili, na Kiswahili kitakupa kwa upana kabisa yanayohusiana na nchi yetu ya Tanzania.
Akifafanua na kueleza sababu hasa za idadi kubwa ya wageni kutoka nje kuja kujifunza lugha ya Kiswahili Tanzania, Dr. Mosha anasema
wanafunzi tunao wengi na kila wakati wanakuja. Mwaka uliopita 2018 tulikuwa na mwanafunzi kutoka Ghana ambaye amemaliza PhD katika Kiswahili. Kwa hiyo kazi yake yote yenye kurasa zaidi ya 400 ameiandika kwa Kiswahili, lugha ya kitaaluma, sio Kiswahili cha mazungumzo. Lakini pia tulikuwa na mwanafunzi kutoka China, yeye alimaliza uzamivu. Tulikuwa na wanafunzi wengine watatu kutoka Zimbabwe walimaliza, huyo wa China pamoja na hao watatu wa Zimbabwe walimaliza umahiri. Aliyemaliza uzamivu ni huyo wa Ghana. Lakini pia katika programu ya shahada za awali tunao wanafunzi kutoka nje nyingi. Kama sasa hivi tuna wanafunzi kutoka Ghana, tuna wanafunzi kutoka China, wanafunzi kutoka Korea, wanafunzi kutoka Austria, Ujerumani, Italy. Nafikiri tuna wanafunzi kutoka mataifa 8 ambao wote wanajifunza Kiswahili na Wamarekani wakiwepo. Wamarekani mara nyingi wanakuja wengi zaidi. Kwa hiyo lugha inaendelea kupanuka, lakini pia kama ambavyo umesikia kwenye vyombo vya habari, Afrika Kusini tayari imeshafanya maamuzi kwamba wataanza kufundisha lugha ya Kiswahili katika shule za msingi kama somo. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili inaendelea kufundishwa na wengi zaidi wanaendelea kuipenda lugha yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni lugha inayokuwa kwa kasi zaidi miongoni mwa lugha za Kiafrika, ukiacha Kiarabu, kwa sababu pia Kiarabu ni miongoni mwa lugha za Kiafrika. Kama ambavyo sisi tunajifunza Kiingereza cha Uingereza na sio Kiingereza cha Kimarekani au cha Australia au cha Jamaika. Kwa hiyo watu wanapenda kujifunza ile lugha sanifu, na popote pale utakapokwenda Kiswahili kinachofundishwa ni Kiswahili sanifu. Lakini pia wanapenda kuja Tanzania kwa sababu katika mazingira halisi tunatumia lugha ya Kiswahili. Mazingira yasiyo rasmi bado tunatumia lugha ya Kiswahili, tofauti na nchi nyingine kama Uganda au Kenya.
Kenya ukipita hata mtaani wanatumia Kiswahili sio sanifu, lakini pia wengi wanazungumza Kiingereza. Kwa hiyo kwetu mazingira halisi watu tunatumia zaidi Kiswahili.
Tumepangua uongozi wote wa ushirika kutoka wizarani mpaka huku chini, na bado tutaendelea kudeal, kushughulika na wanaushirika. Tumeamua kufanya marekebisho makubwa kwenye sekta hii. Mwaka huu serikali nilitoa tangazo la kuondoa tozo za hovyo hovyo kwenye zao la korosho zilizokuwa napelekea wananchi kupata fedha kidogo. Mmeona faida yake awamu hii, eh? Nilitoa maelekezo kwa bodi, mambo mengi hayajatekelezwa. Tuliwaambia waende kwa wananchi kuwaelimisha juu ya mfumo huu na kwa nini tumeondoa kodi. Hawajafika vijijini kuwaelimisha, wako wamekaa huko tu. Niliwaambia marufuku kuwalazimisha wakulima korosho zote kupeleka eneo moja, kwa sababu wanaingia gharama kubwa kusafirisha kule, tukiwa tumejenga maghala ambayo yanafaa kutunzwa vyakula na mambo mengine, na maghala yamejengwa na serikali. Taasisi ya maghala ni ya serikali, wajibu wao ulikuwa ni kusimamia maghala yale yanakuwa na ubora. Wameacha yale, wamekimbilia ghala moja kwa sababu wanawatoza wakulima. Nilisema marufuku, hawa lazima niwashughulikie. Kuanzia leo naagiza, namwagiza waziri wa kilimo afanye marekebisho makubwa kwa watendaji wa bodi na bodi yenyewe. Miaka mingi serikali imetukanwa, viongozi wamechomewa nyumba zao, ni kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mfumo ni mzuri, unaoleta wanunuzi wote pamoja kwenye ushindani. Mwenye ushindani ya juu ndo anayetoa fedha, lakini nyie mmeendelea kuharibu mle ndani. Mnatufikisha hapa mpaka tunasimamia kwa nguvu zote kufanya marekebisho, ndio tunaanza kuona tija, halafu mpo tu, hatuwezi kuwaruhusu kuendelea. Tutazipitia bodi zote. Bodi mbovu tunaivunjilia mbali, tunaunda bodi itakayosimamia mazao yetu. Malengo ya serikali hii, kila mkulima lazima anufaike. Tunaanza na bodi ya korosho.
Imetolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu.
Dr. Mosha ana maoni gani juu ya maendeleo ya ustawi wa lugha ya Kiswahili nchini na kote duniani?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia ni kwa kweli nipongeze uongozi. Ni Profesa Rwekaza Mukandala, yeye alikuwa makamu mkuu wa chuo ambaye amemaliza muda wake. Lakini kati ya mambo ambayo alifanya Taasisi ya Taaluma za Kiswahili tunajivunia ni kurasimisha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Awali lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika tu katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili kama lugha ya kufundishia na mawasiliano, barua tulikuwa tunaandika kwa lugha ya Kiswahili. Lakini ukienda kwenye vikao, lugha ya vikao vyote ilikuwa ni Kiingereza kwa sababu ndio ilikuwa lugha rasmi ya mawasiliano. Lakini kabla hajaondoka madarakani alirasimisha hilo, na vikao vingi sasa, ukiacha vile vikao vya kitaaluma kama Senate ambapo tunajadili masuala mengi kama ni programu, ukiacha programu za Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, programu nyingine zote zinatumia lugha ya Kiingereza, lakini vikao vingine vyote vinatumia lugha ya Kiswahili, hasa vikao vinavyohusiana na masuala ya uendeshaji. Baraza la chuo ambalo ndilo linalofanya maamuzi linatumia lugha ya Kiswahili na nyaraka zake zote zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni pia mwa taasisi za umma ambazo zimetoa kipaumbele kwa lugha ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Na kwa serikali kwa namna ya pekee kabisa niseme wazi kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye kwanza amesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, digrii yake ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo hatuna shaka, na amefanya kazi pia na ametembelea nchi mbalimbali, amekuwa kiongozi katika kamati mbalimbali ambazo lugha ya mawasiliano ni Kiingereza. Lakini anapokuwa nyumbani amejipambanua katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tulikuwa naye, alikuja kufungua maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulikuwa na mabalozi wengi, tulikuwa na watu kutoka mashirika ya kimataifa. Lugha iliyotumika ni lugha ya Kiswahili.
Sasa wengine wana wasiwasi, sasa kama tukitumia lugha ya Kiswahili katika mikusanyiko ambayo ina watu wa mataifa mbalimbali, hatuoni kwamba tunawanyima yani yale yanayofanyika pale hawayapati. Kinachofanyika ni kwamba kila tunapokuwa na watu ambao hawajui lugha ya Kiswahili, tunakuwa na mkalimani. Kwa hiyo kwa namna ya pekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameonyesha kwa vitendo kwamba tuko nyumbani, tunataka Watanzania wajue nini kinachoendelea. Watanzania wengi wanapata taarifa moja kwa moja. Sasa taarifa zile zikiwa ni kwa Kiingereza, wachache wanapata, lakini zinapokuwa kwa lugha ya Kiswahili hakuna anayehitaji atafsiriwe. Kwa hiyo anapata moja kwa moja rais amesema nini. Kwa mfano, wakati makamu mkuu wa chuo anazungumza kuhusu maktaba, aliweka bayana kwamba hii maktaba ni maktaba ya Watanzania. Ni kutakuwa tu na utaratibu namna gani Watanzania wanaweza kutumia maktaba. Ni kuhakikishie watu walifurahi sana. Lakini kama angelizungumza hilo kwa lugha ya Kiingereza, ni wangapi wangeipata hiyo? Mtu ameshaanza kupanga kabisa kwamba nitakwenda Dar es Salaam na sehemu mojawapo nitakayotembelea ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kinachonipeleka pale ni kwenda kuona hii maktaba, kuna nini, naweza nikapata nini. Kwa hiyo unaweza kuona lugha inavyowaweka watu pamoja na kuweza kuwatenga watu wengine.
Dr. Mosha anamalizia na kusema,
Mimi niliwauliza wanafunzi, ni siku nyingi kidogo, zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwa sababu darasa nilikuwa nafundisha, darasa la mwaka wa kwanza walikuwa wanafunzi kama 50 au zaidi ya 50. Kwa hiyo kwa ujumla walikuwa ni wanafunzi kama 120 ndio nawafundisha. Nikawauliza kwa nini mnajifunza Kiswahili Korea Kusini? Wengine walikuwa wanataka kufanya biashara, wengine walikuwa wanataka kwenda kwenye shughuli za dini, wengine wanataka kwenda kwenye shughuli za kimataifa, wengine ilikuwa ni ile nia tu ya kwamba nataka kujua lugha nyingine. Baadaye nikaja nikakutana na baadhi ya wanafunzi ambao walikuja Tanzania. Wakaniambia kwamba wakati nasoma lugha ya Kiswahili nilikuwa na wazo moja tu la kujifunza ili niweze kufanya biashara. Lakini baada ya kufika Tanzania nimebadilisha hata ule mtizamo wangu kwamba nimefahamu utamaduni, na utamaduni ndio ukuta umebadili hata maisha yangu. Kwa sababu kuna kitu pia ambacho Watanzania tunacho. Tuna ile aina fulani ya unyenyekevu ambao wanasema unapatikana kutokana na namna ambavyo mnavyohusiana. Kwa hiyo wanasema kwamba walivyokuta watu walivyo wakarimu, yani ilimuingia akaona kwamba hata mwenye fedha, yani kuna kitu anachokosa, lakini yeye ile tabia ya ukarimu, ya uchangamfu, anasema hata unyenyekevu alioukuta Tanzania ni tofauti. Alafu akaenda mbali zaidi akasema hata watu wa Tanzania nikiwaangalia, ingawa wengine hawana fedha, lakini wana furaha tofauti na watu ambao wana fedha. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuja Tanzania ili kuja kuangalia yale maisha. Sio, yani lugha kama lugha sio pekee inayoleta umoja. Sio vizuri sana kuizungumza, lakini kwa mfano wenzetu hapa jirani Warundi walikuwa na lugha mbili tu, lakini pia ikaleta machafuko. Kwa hiyo inawezekana sio lugha tu, au wenzetu Waarabu wanaopigana si wana lugha ya Kiarabu na wanaiongea vizuri, lakini kuna utamaduni ambao umebebwa na hiyo lugha, utamaduni ambao wengine hawana, na hiyo imetufanya tunachangamana, tunashirikiana. Na ndiyo maana wanasema Tanzania hata ukileta vita ya dini sio rahisi, kwa sababu nenda kwenye jamii, kwenye familia nyingi kuna Muislamu, kuna Mkristo. Sasa utamwambia huyu Muislamu amuue mke wake ambaye ni Mkristo? Lakini kilichowaunganisha sio ile dini, ni wameweza kuzungumza wakaelewana. Kwa hiyo hii lugha imebeba mambo ambayo yanatusaidia sana. Kwa hiyo kuna ambao wanakuja kuja kuona maisha yetu tunavyoishi, kuja kuona namna ambavyo tunashirikiana. Kuna mwingine anakuja kabisa, anakuja kuangalia inawezekanaje baba ni Muislamu, mke ni Mkristo, watoto wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Hawaelewi. Yaani hawaelewi. Na kuna ambao walikuwa ametoka, nafikiri alikuwa anajifunza, alikuwa anafanya degree yake ya pili. Alikuwa ametokea Libya. Yaani alisema kati ya kitu kilichonishangaza ni kuona familia moja ina Mkristo na Muislamu na wanaishi kwa furaha. Anasema hiyo haiwezekani. Yaani mimi niishi na kafiri ndani ya nyumba. Tukamwambia sisi hatuna shida hiyo, hiyo shida haipo. Kwa hiyo yani tuna vitu ambavyo ni vya pekee sana na huwezi kuvipata. Au hata ukienda nje ya Tanzania, kama nilivyosema, yani tukitoka nje sio kwamba huyu ni Muislamu, sio ni Mkristo, sio Mchaga, sio Msukuma, ni Mtanzania. Kwa hiyo tuna kitu ambacho Lugha imechangia, lakini kuna kitu cha pekee sana ambacho tunacho Watanzania.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.